Si mnamfahamu vizuri? Ni vijana wetu wa Kisesa, kwa sababu Kisesa na hapa ni kama kanisa moja. Bado naendelea kutegua kitendawili. Bado mnafanyaje? Mtegue, mtegue tena. Dada Teddy, simama. Watu wa Kisesa bwana wamekuja kutuonea eti. Haya, ndugu Mayombo simama.
Barikiwe milele, fadhili zako ni za milele. Utukuzwe, umetenda mema. Barikiwe
Na nimeshakaa nao wote, nilivyoona hivi nimeshakaa nao wote, nikawapa utaratibu na wakaufuata. Kwa hiyo dada Teddy kapata naye huko Kisesa. Ukumbuke kwamba huyu ni Kisesa, alafu Mayombo ni mwenyekiti wa vijana Kisesa. Leo ni surprise kweli kweli.
Amen. Na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu.
Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tutasoma maandiko kidogo. Kama anamtaka mvulana huyu na kijana mwanamume huyu, kama anamtaka msichana huyu, inabidi uamuzi ufanywe, nawe huna budi kuufanya. Anapaswa awe ndiye mwanamke pekee ulimwenguni unayempenda, na yeye hana budi kuwa ndiye mwanaume pekee. Kama sivyo, basi ulifanya uamuzi mbaya. Na hivi ndivyo ilivyo kwa kufanya uamuzi kwa Kristo. Jambo la kwanza unalopaswa kufanya ni kujiamulia kama utamtumikia Mungu na kumchukua kama mwokozi wako, ama utafanya hivyo. Je, utautumikia ulimwengu? Je, utamtumikia Kristo? Inakubidi kuamua, inabidi ufanye uamuzi ufanye. Unapoamua kwamba ama utaenda kumtumikia Mungu au mali, ndipo basi unachukua uamuzi wako, lakini uamuzi hauna budi kufanya. Inakupasa kufanya uchumba katika ndoa hii kabla ya ndoa hii haijafanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Na hivi ndivyo ilivyo na kanisa la Kristo. Inabidi iwe ni uchumba na Kristo, ahadi, uchumba. Kwanza rudi kwanza kule na ndugu, nenda kule, nataka nifanye na hao kwanza, ndugu zake na huyu ndugu wake. Hawa ndio ndugu zake na dada na ndugu Samueli.
Ni hao tu wanatosha, ni hao. Kuna kaka mkubwa, ndugu zake na dada yetu, ndugu zake na dada yetu, unakaribishwa dada Advera, kwamba kila pande mbili zinathibitisha. Kama hakutakuwepo na pande mbili ni hatari, maana kila mtu anakuwa ni shahidi, shahidi kanisani, shahidi kwa koo zote mbili. Kwa ndugu Samuel, msemaji ni nani?
Bwana Yesu bariki.
Amen.
Jina yangu ni Emmanuel Mshatambe, ni kaka wa ndugu Samuel. Baada ya mimi ndiye anafuata yeye.
Unaelezaje jambo hili?
Jambo hili linafahamika na familia, na familia imeridhia na imeshafanya taratibu zote za kukutana, na kuhusu mahari wameshamaliza.
Msemaji wa familia. Huku upande wako huku, kila mtu yuko wala au
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Elias Jafet. Kwa upande wa binti huyu, mimi ni kaka yake mkubwa. Familia imetuamini, ni pamoja na mdogo wangu tuliotoka mbali, tumetokea Biharamulo, kijiji kata moja inaitwa Kabinge. Tumefika hapa kwa ajili ya kuthibitisha hiki ambacho tulitamani kiwe. Amen.
Amen.
Awali yote kwanza nimshukuru Mungu na kanisa hili kwa ujumla. Ni binti ambaye amefika huku, ana miaka mingi yuko huku. Niamini pasingekuwa kanisa pamoja na baba mchungaji, sidhani kama angekuwa bado yuko hivi. Kwa ni jambo jema la kumshukuru Mungu, na sisi tumepata faraja kwamba binti aliyekuja huku ametuheshimisha. Tumemkuta akiwa vizuri na anaendelea vizuri na umati wa watu unashuhudia hili. Nishukuru kanisa, Mungu awabariki sana kwa namna ambavyo mmemtunza. Na sisi tunakiri kwamba kila kitu kilishaenda vizuri kama walivyozungumza ndugu zetu, wameshatoa mahari, wameshamaliza. Kwa sisi tumebakiza tu kuja kuwakabidhi mke wao. Amen. Kwa hiyo sisi hatuna swali, tunamshukuru Mungu tu kwa hilo, na tuendelee kumwomba Mungu atuwezeshe kile ambacho kiko mbele yetu kiweze kufanyika, na Mungu abariki.
Moja kwa mwingine na wakawabariki kwa pamoja, ili wakaweze kuwa waaminifu hadi siku ya harusi yao. Na Bwana utukufu utawalinda pande zote za wazazi wao wote ambao wamelizia jambo hili mbele ya mashahidi wote hao. Bwana Yesu husika mfalme kwa kila mmoja wao. Tunasema ni asante na kushukuru katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai. Amen. Tazama kaskazini, tazama kaskazini. Ni kaskazini. Nawe dada tazama kusini. Tazamani. Kwa hiyo unakwenda kumvalisha sasa. Chukueni pete. Haya, sasa kazi kwako. Sijui nitamwambia nini. Kazi kwako. Kazi kwako.
Mimi Samuel Mashala ninakupa pete hii kama ishara ya uaminifu. Ninakuahidi nitakuwa mwaminifu kwako, sitawaangalia wasichana wengine. Ninamwomba Mungu anilinde hadi siku ya harusi yetu. Mungu nisaidie.
Mimi dada Advera Elisha ninakubali kupokea pete hii ili niwe mchumba wako. Mungu anisaidie hadi siku ya harusi yetu. Mungu anisaidie.
Piga magoti, piga magoti. Mchungaji Oswald, karibu waweke mkono. Ameingia kazini.
Basi tuombe. Mpenzi Baba yetu Mwokozi Yesu Kristo, mwanzilishi wa ndoa katika bustani ya Eden, uliwaona vijana hawa Bwana kabla misingi ya dunia kuwekwa, majira na wakati kama huu Mungu wetu wamesimama chini ya madhabahu ya Bwana Yesu wakiweka nadhiri zao kwa uaminifu. Mungu, kusanyiko hili lote limeshuhudia tukio hili Bwana, na hata wewe mwenyewe umelishuhudia, ikiombea amani yako, ikiombea furaha ya maamuzi hayo makuu ambayo wameamua siku ya leo, wakazidi kufurahi na kufurahia na moja kwa mwingine, na hata siku ile ambayo Mungu mpenzi wataungana katika ndoa takatifu. Katika jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu naomba na kushukuru. Amen.
Ametenda Bwana, ametenda, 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 ametenda Bwana, ametenda, ametenda, amefanya, amefanya, Yesu amefanya, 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 Bwana amefanya, amefanya, ametenda, ametenda, Yesu ametenda, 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 ametenda Bwana, ametenda, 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 Yesu ametenda, ametenda.
Na binti anataka naye kitu fulani. Haya jamani, hebu fanyeni sasa.
Jehova
Nafikiri ni jambo kuu sana kwa vijana wetu wanapoamua kufanya jambo hilo sahihi.
Kanisa, Mungu abariki. Naitwa Dada Masa, ni mdogo wangu, pia ni rafiki yangu, hata kwenye familia ni marafiki, tuna marafiki. Ndio maana kuna wazee, lakini mimi naongea kama yani nikitoka mimi anafuata yeye, yani na furaha sana leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Namshukuru Mungu, process za mahali tumefanya na zimekamilika. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Wifi, karibu nyumbani. Mungu awabariki. Kitu kingine nilichosema, unajua ukiwa na furaha sana mafaili yanaingiliana, lakini mnaeleweka. Kitu kingine, familia ya ndugu Leonard ambaye ni baba, tumelizia kumuoa binti huyu na tumeshaenda kwao, wamelizia nao, wataelezea nao sasa, lakini ndio hivyo. Mungu awabariki.
Hapa ni uthibitisho kwa sababu kuna babake mzazi yupo. Babake mzazi anyoshe mkono. Ni ndugu Leo. Alafu kuna baba mkubwa kaka yake na anyoshe mkono. Mama mkubwa anyoshe mkono. Kaka anyoshe mkono. Na wengine marafiki. Amina. Hili ni jambo halali eti. Amina. Wa dada Teddy mkuu wa kutoa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mama yake mkubwa na Teddy. Kwa niaba ya familia nimeridhia Teddy aolewe na Mr. Mayombo. Taratibu zote zimeshafuatwa. Amina.
Haya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naona hapo wewe ni mama au mkubwa, na yule anayefuata mdogo wake, na yule anayefuata rafiki yake tena. Unajua watu wengi tunavyofanya hivi ili sitokee ulalamishi wote. Naomba pete uchukue kuwa mchumba wako.
Amina.
Hakuna mtu aliyekulazimisha, umemchumbia kwa hiari.
Amina. Amen.
Nafikiri utampenda, utakuwa mvumilivu kabisa
Amina. Amina.
mpaka siku ya harusi yenu.
Amen.
Huwezi kuishi bila yeye.
Amina. Amina.
Amina. Umesikia? Hawezi kuishi bila nani? Hebu mpende binti. Dada Teddy. Hapa. Mpe Dada Teddy, na unamkubali kwamba ndugu Mayombo awe mchumba wako?